Walisab'ati min hadithi Abi Ayyuba radhiyallahu anhu la tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha bighaitin au bawlin walakin sharriqu au gharribu. Naam, hadithi hii wameitoa maimamu saba kutokana na hadithi ya Abi Ayyub Al-Ansari, Allah amuiradhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msielekee kibla wala msikipe mgongo kibla, bighaitin, mnapojisaidia haja kubwa, au baulin, au mkojo. Walakin sharriqu, lakini elekeeni upande wa mashariki, au gharibu, au elekeeni upande wa magharibi. La tastaqbilu alqibla, msikielekee kibla, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo kibla, bighaitin, mnapojisaidia haja kubwa, au baulin, au mnapojisaidia kukojoa. Walakin sharriqu, lakini elekeeni mashariki, au gharibu, au elekeeni magharibi. Kama tulivyosema, tuko katika mlango wa kukidhi haja na adabu zake. Hadha alhadith marfu'un wa nasuhu, hii hadithi imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nasi yake ilivyokuja, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha ataitumul ghaita, mnapotaka kwenda kukidhi haja, fala tastaqbilu alqibla, na wala msielekee kibla, wala tastadbiruha, na wala msikipe mgongo kibla. Walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Anasema wal amru bitashriqi au taghribi mahmulun ala makan, amri hii ya kuelekea mashariki au magharibi imechukuliwa juu ya sehemu ambazo yakunu fihi at-tashriq wat-taghrib mukhalifan liistiqbali al-qibla. Inachukuliwa hii kuelekea mashariki au magharibi katika sehemu ambazo kuelekea kwake huko kuna tofautiana na kuelekea kibla. Wastidbariha, pia kuna tofautiana kukipa mgongo kibla, kal Madinatul Munawwara, kama ilivyo mji wa Madinatul Munawwara. Mji wa Madina kibla chao kiko kaskazini au kusini, uelekei mashariki wala uelekei magharibi. Maana yake ukiwa Madina ni wepesi kuelekea mashariki au magharibi ukawa uelekei kibla, kwa sababu wao ni kama sisi unavyoona sisi. Sisi tunaelekea wapi? Sisi tunaelekea kaskazini. Kwa hiyo unapokidhi haja yako basi utaelekea mashariki au magharibi, kukwepa kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla. Ndivyo watu wa Madina kama tulivyokuwa sisi. Wama fi ma'naha min albiladi, na katika miji ambayo inafanana na Madina kwamba mashariki zao na magharibi zao uelekei kibla kama tulivyokuwa Tanzania. Amma albiladu allati takunu alqibla fiha, ama ile miji ambayo kibla katika miji hiyo ila almashriqi au almaghrib, unaelekea kibla magharibi au mashariki, fa innahu yahrumu at-tashriq wa at-taghrib fiha, hilo nano au mji huo nao itakuwa ni haramu kuelekea mashariki na kuelekea magharibi, kwa sababu ukielekea mashariki au magharibi, ima unaelekea kibla Au mmekipa mgongo kibla. Kwa hiyo itakuwa ni haramu hilo. Wa innama yattajihu al-insanu ila al-jihati allati, kwa maana hiyo ataelekea mwanadamu katika upande ambao la yastaqbal fiha alqibla alkaaba, atakuwa haelekei Kaaba, wala yastadbiruha, wala aipi mgongo Kaaba. Wa hiya hinaidhin shimal au aljanub, shamal au aljunub. Kwa maana hiyo itakuwa akielekea kaskazini au kusini. Sisi tumeambiwa tusielekee kibla wala tusipe mgongo kibla. Sisi na Madina tuko sawa sawa, kibla chetu hakiko mashariki wala hakiko magharibi kama unavyoona Tanzania. Maana yake ima Madina itakuwa kiko kusini au kaskazini kama sisi. Kwa hiyo mtu wa Madina ameamrishwa kwamba anapotaka kukidhi haja basi aelekee wapi? Aelekee wapi? Kwa jiografia yao aelekee mashariki au magharibi. Na sisi wa Tanzania tunapokidhi haja zetu tumeambiwa tusielekee kibla, tuelekee wapi? Mashariki au magharibi. Tumefanana na watu wa Madina. Lakini kuna watu ambao kibla kwao kiko magharibi au kiko mashariki, kama vile Pakistani mfano, India, wao kibla chao kiko magharibi. Maana wale sasa hawatuelekea magharibi wala hawatuelekea mashariki. Wale wataelekea wapi? Wataelekea kusini au kaskazini, kukwepa kuelekea kibla. Alivyomsema Mtume, walakin sharriqu au gharibu, ilikuwa anazungumzia watu waliokuwa Madina, sio ulimwengu mzima kwamba waelekee mashariki au waelekee magharibi. Amri hii ilikuwa ikiwahusu watu wa Madina, kwa sababu watu wa Madina kibla chao hakiko mashariki wala magharibi, ndio maana akawasema pale. Lakini kwa sisi ambao, kwa wale ambao kibla chao kiko magharibi au mashariki, hawaingii hapa, wao wataelekea kusini au kaskazini. Meleka Fa innahu yahrumu at-tashriqa wat-taghriba fiha, wao ambao kibla chao kiko mashariki au kiko magharibi itakuwa ni haramu kuelekea katika kukidhi haja pande mbili hizo. Waqad ruwiya fi nihayati hadithi Abi Ayyuba hadha, kwa hakika ilipokelewa makatazo mwisho wa hadithi hii ya Abi Ayyub, mwisho mwisho ilipokelewa katika hadithi hii ya Abu Ayyub ziyadatun min kalami Abi Ayyub, ilipokelewa ziada ya maneno ya Abi Ayyub, wa hiya qawluhu, na ni kauli yake aliposema faqadimna shama, sisi tulifika Shamu, fawajadna marahidha, tukakuta vyoo vya Shamu, qad buniyat nahwa al-Kaaba, vimejengwa kuelekea Kaaba. Abu Ayyub al-Ansari anasimulia mwisho wa maneno haya Mtume kwamba tulifika Shamu sisi, fawajadna marahidha, tukakuta vyoo vya Shamu, qad buniyat nahwa al-Kaaba, vimejengwa kuelekea Kaaba. Fakunna nanharif wa nastaghfirullah, tukawa sisi tunakwepa na tunamwomba msamaha Allah tabaraka wa taala.